Wasifanikiwe. Lakini kumbuka hao ni wanadamu tu. Mungu wetu yeye aliyekuumba na kuwazia mema. Lakini kumbuka hao ni wanadamu tu. Mungu wetu yeye aliyekuumba na tuwazia mema.
Unahisi upweke, una amani, una furaha, umekosa tumaini.
Tafuta amani kwa Yesu. Kila kitu kwa Yesu kipo jamani.
Jua Mungu wetu anakuwazia mema, maana ni ahadi yake yeye. Unahisi upweke, una amani, una furaha, umekosa tumaini.
Tafuta amani kwa Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu.
Jua Mungu wetu anakuwazia mema, maana ni ahadi yake yeye.
Ahadi ya Mungu ya kutuwazia mema tunaipata katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inasema,
Maana anayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Nalikujua wewe mwanadamu kabla ya kuzaliwa na kuwazia mema.
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana anayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Ni mawazo ya amani kuwapa nyinyi tumaini
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
katika siku zenu za mwisho, asema Bwana. Kusudi la Mungu kutuwazia mema ni kwamba tuishi maisha ya utakatifu, na tunapoishi maisha ya utakatifu tunampendeza Mungu, naye anatupa maisha yasiyo na shida, ili baadaye tukaurithi uzima wa milele. Oh, kwa sababu Mungu anatuwazia mema, nasi tuishi kwa kufanya mapenzi yake.
Tumtukuze, tutumike kwa uaminifu madhabahuni pake kwa moyo.
Basi tumtii Mungu anayetuwazia mema, tumpinge shetani anayetuwazia mabaya.
Tumkaribie Mungu naye atatukaribia, kwa kuwa yeye ndiye njia ya kweli.
E nafsi yangu,
E nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
aukomboa
Aukomboa uhai wako, akutia taji la fadhili na rehema.
akuvika mana
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Unawaza nini juu ya Bwana ndugu yangu wewe? Yoshua akawaambia watu, hamuwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa ni Mungu mtakatifu. Yoshua yeye akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wewe wamtumikia nani?